Good morning, karibu sana AyoTV, asubuhi nyingine ya siku ya Jumatatu ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Tumeshazimaliza siku 10 hizi za mwezi huu wa 6, na AyoTV kama kawaida kila siku asubuhi tunakuwa hapa kwa ajili tu ya kukuhabarisha wewe mtoto wa nguvu habari mbalimbali kupitia magazeti ya Tanzania. Na leo tunao magazeti mbalimbali kama yanavyoonekana: Nipashe, Mtanzania, Mwananchi, Habari Leo, Uhuru, yote haya ikiwa ni magazeti ya Hard News, Bingwa pamoja na Mwanaspoti, magazeti ya michezo, bila kusahau Ijumaa hilo lilikuwa ni gazeti la Udaku. Karibuni sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Nikianza na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, habari kubwa nasema vigogo TRA waingia mikononi, Takukuru waanza kuhojiwa baada ya JPM kutaka wachukuliwe hatua kwa tuhuma za rushwa. Ndio habari kubwa ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile wakurugenzi wapingwa tena kusimamia uchaguzi madiwani, ripoti maalum tamchungu bajeti serikali ya awamu ya 5, lakini kigogo polisi afa kwa kujinyonga. Hizi zote katika habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili habari za michezo zinasema Yanga nayo kama Simba Kagame Cup yatoa sababu kuu 4 kujitoa michuano hiyo. Azam pekee atangaza kambi. Ndoa ya Ozil yazua hisia kali Ujerumani. Habari hii ikiambatana na habari picha kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Hazard yaweka rekodi ya usajili Real Madrid. Pata nakala ya gazeti la Nipashe kwa habari mbalimbali hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mwananchi siku ya leo limeandika mawaziri 7 ambao hawajaguswa na JPM. Ni mawaziri gani hao? Basi utawajua kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, habari ikiendelea kupitia ukurasa wa 4. Kigwangala azindua maadhimisho ya Zinjanthropus, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Matarajio ya bunge saa 72 kabla ya bajeti kuu kuwasilishwa. Kifo cha RPC wa zamani Zanzibar kilivyoibua maswali. Aliyehukumiwa kunyongwa mauaji Scholastica akata rufaa. Ndizo habari mbalimbali hizi kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo zinasema ajibu asema sijasaini Simba Yanga, lakini Rage Kipingu waikanga CECAFA. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari hizi zote mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mtanzania limeandika utata wagubika kifo kigogo wa polisi, mwili wake wakutwa nje ya nyumba yake, kamishna wa polisi atoa neno. Lakini pia walioacha ARV wasakwa majumbani Singida, 85 wapatikana warudishwa kwenye dozi. Lwakatare azua jambo kuonekana kafu. Zote hizi ni habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani zinasema Taifa Stars hakuna kulala Misri, Yanga wataja sababu 4 kuitosa Kagame, Jux Vanessa wawachanganya mashabiki. Unaweza kulipata gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo kwa habari hizi mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia ukurasa mbele na nyuma na nyingine katika kurasa za ndani kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile Habari Leo kwa siku ya leo limeandika BAT Airtel kuichangia serikali bilioni 2.270, madini yaingiza bilioni 4 kwa siku 75, habari nyingine hiyo. Lakini kubanwa kwa kuenemesha benki, watano wafa kwa kufukiwa na kifusi wakichimba dhahabu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo habari za michezo zinasema Yanga nayo jitoa Kagame, Aife Aiye Awa Lulu Simba Yanga, lakini Jiniki Failuna wang'ara mbele ya Mwakyembe. United yamtaka Bal kwa mkopo, makocha wa wavu wapewa neno. Pata nakala ya gazeti la Habari Leo basi kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Uhuru kweli daima limeandika Serengeti yatoa tuzo ya mbuga bora barani Afrika, habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Watano wafariki kwa kufukiwa na kifusi. Mpina anika utitiri wa fursa za mifugo uvuvi, lakini vile vile Polepole ataja miiko ya uchaguzi. Mshtuko wa RPC mstaafu akidaiwa kujinyonga. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo zinasema Stars wakabana kwa Misri, Azam yajitosa Kagame, Simba waonyeshwa mbinu mpya Kafu. Pata nakala ya gazeti la Uhuru, hizi zote habari kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku, gazeti la Ijumaa leo kuna habari mbalimbali, moja ikisema 40 ya mengi Kaili inafunguka na nyingine mbalimbali. Habari hizi zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wake wa nyuma vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Pata nakala ya gazeti la udaku kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya michezo, Bingwa limeandika Yanga hawataki utani, washtukia janja ya Simba na kupanda ndege fasta kuiwahi saini ya Kifa Cairo. Lakini vile vile Yanga yamfuta machozi ya Jibu, Simba yafanya kweli, ni habari nyingine hiyo. Lakini vile vile Kuna habari nasema Juma asema nimepokea simu kutoka Da Liverpool Delight imefikia huku. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa habari za michezo za kimataifa zinasema imepenya hiyo, Rooney adai hata aje Messi Man United itaendelea kusota. Lakini Liverpool Delight imefikia huku, nyota Tottenham afariki dunia, Real Madrid huyo Pogba apatikana jamani. Ndizo habari mbalimbali za michezo katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Mwanaspoti limeandika ishu ya usajili ajibu wafunguka Simba Yanga. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Simba mwendo wa kimya kimya, usajili wa Man United huwapa, lakini hivi ndivyo Barcelona inavyopiga pesa zake kijanja. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa zinasema Madrid wanena bado Pogba sasa, England yaipiga Uswisi, kipa Pickford balaa. Lakini tetesi za mastaa majuzi zinasema Man City yaachana na Harry Maguire. Ni habari mbalimbali hizo za michezo na zote utazipata kwa kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo kwa habari zetu nyingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.